Tuko juu kwa hiyo.
Yeah, tuko juu. Kwa hiyo afu ni made in Tanzania.
Ah, jamani.
Made in Tanzania.
Yeah, we have to be proud kwa kile ambacho kimefanyika.
Hatari. Ah, we are proud kwa kweli.
Sawa.
Yeah, Morogoro
We are proud.
Niko proud sana.
pale.
Morogoro anatengeneza
We are
Yeah.
ndege.
proud of it.
Yeah, ile ndege imetengenezwa na kampuni inaitwa Airplanes Africa ambayo ipo Morogoro, ndo makazi yake ilipo
Sawa Dibash.
Tanzania.
Tanzania. Na uzuri ni kwamba ile ndege imeandikwa kabisa pale made in Tanzania.
Made in Tanzania. Nimeona
Nadhani wengi
Tanzania, true.
kwenye ukurasa wa Rosa Ree.
wameona. Yeah.
Sema Rosa Ree ndo aonekana amekaa kama kanjiwa hivi kwa mbali.
Bwana, si unaona yeye ndo anaichamba hii ndege.
Yaani pale haonekani. Niko simuoni.
Ukiingia mle ndani, ile ndege kwa ndani ilivyo ni kama Ferrari.
Anasema hapandi.
Ferrari ni kigari fulani ama Bugatti ama Lamborghini.
Namna hiyo. Namna hiyo.
Ni gari fulani ambalo ukiingia ndani unashuka chini. Yaani inamaanisha hata kama mtu ni mkubwa kiasi gani anaweza kukaa kwenye ile ndege.
Sasa hapo nimeanza sababu mimi keki mwangalie hivi. Niuliza mbona simuoni?
Unakumbuka simuoni.
Unaona ni kama ni ndege ya wembamba peke yake.
Afu ndege inashuka kioo na I was like, man. Kwa hiyo inatengenezwa hapa hapa Bongo, by the way.
Yes, ni Tanzania. Yeah.
Amini.
Ni ndege ambayo imetengenezwa Tanzania.
NJjo amini.
Thamani yake kwa haraka haraka, maana mubaba amempa Rosa Ree. Natamani mimi pia nikampe bebe wangu.
Yes.
Ina bei gani hiyo?
Yeah. Ile ndege kwa gharama yake haizidi milioni 400 za Kitanzania.
Dibash. Nataka tuweke sawa hapa.
Yeah.
Kwa hiyo mubaba trending zote zile ndege ni ya milioni 400 tu.
Hizi ni hela jamani.
Yaani kweli serious.
Ila huyu JJ huyu.
Yaani no, mimi kuna vitu nataka nielewe.
JJ umekuwaje?
Mfano unaona chuma ambayo anaendesha bosi.
Yeah.
Sasa si bora nipe ile sasa. Na nenda nayo kila mara. Sasa inakaa airport alafu na izidi bei.
Yeah.
Milioni 400.
Milioni 400 ni sawa na V8
Ni hela ndogo.
Yeah.
V8 tu nini?
Yeah.
VXR ambazo tunaziona mara nyingi
Yeah.
Si kama ya Taita.
watu yes.
Kama ya Taita, ni ile,
Si ndio?
Ni gharama kama
Mfano
ndio hiyo.
ile.
ukiangalia gari ambayo anaendesha Billnass inauzwa milioni 550.
No, yeah.
Which means kwamba Rosa Ree bado ataenda airport kwa bodaboda kufuata ndege yake.
Imezidi ndege ya Rosa Ree.
Do you understand? Na hataenda nayo kijijini kwao kwa sababu ataacha Kia.
Na kuna sehemu haendi nayo, hamna uwanja.
Alafu Billnass atakuja nayo mpaka hapa Gold FM. Man, we mubaba umetuzalilisha.
Hapana.
Kabisa. Mimi nakwambia ukweli.
Ila huyu JJ huyu kwa kweli.
Very serious.
Swala la kumiliki ndege na mtu anayemiliki gari hamwezi kulingana.
Amfanani.
Yaani hamwezi kufanana.
Bado mwenye ndege yuko juu zaidi yako.
Mwenye ndege lazima atakuwa juu tu kwa sababu kwanza yeye mwenyewe anasafiria juu.
Sasa je?
Wewe unapita kwenye
Si ndio?
Na uendeshi mwenyewe.
barabara. Kwa hiyo gharama ya ndege ina maana hapo gharama yake inakuja tena kwenye mafuta, lakini pia gharama za uendeshaji, mfano labda imepata tatizo naipeleka service, gharama yake ni kubwa, tofauti na unapoenda kutengeneza gari.
Service, eh?
True.
Yeah, kwa hiyo tumuheshimu baba kumpa gari.
Mubaba.
Yeah.
Mubaba ameupiga mwingi.
Rosa Ree, she's my sister, nampenda kuliko mtu yoyote hapa Bongo ambaye anafanya hip hop, si ndio?
Mubaba kaupiga mwingi.
Lakini ni sawa, unaweza kuwa proud kwa sababu unakuwa msanii wa kwanza wa kike Tanzania ambaye unamilikishwa labda ndege, si ndio?
Kumiliki jet. Yaani ukishamilikishwa umemiliki.
Lakini kila nikiangalia labda wewe anakodisha kwa ajili ya maharusi. Sasa bahati mbaya tena Dibash ananiambia anapanda mtu mmoja then na rubani, si ndio?
Yes.
Sasa labda kama bwana harusi awe rubani.
Sasa tunakuhitaji kwenye show labda pale Mbagala za KM. Chuma inakuwaje ile?
Tumekuwa tukiona wafanyabiashara wanatumia gharama kubwa sana kulipa zile ya first class kwenye ndege.
Kwenye ndege.
Sasa hii wao waliotengeneza walitoa option kwamba wewe kama unahitaji kukodi utakuja hapa ukodi kwenye kampuni yao pale wanapotengenezea, lakini pia unaweza ukaifuata Dar es Salaam pale Julius Nyerere. Lakini pia kama unataka kununua, na maana wakati imetengenezwa na imefanyiwa uzinduzi walitangaza rasmi kabisa kwamba kwa mtu anayehitaji kununua aje anunue, lakini kwa mtu ambaye anahitaji kukodi kwa ajili labda ya kusafiri kwenda kwenye vikao, kuna watu yani hawataki kupanda ndege za umma na yes, wanahitaji apande private.
Usafiri wa umma yani wao hapana.
Sasa ile ni kama private jet, unapanda mwenyewe unaenda kwenye kikao, ama unapanda uenda kunywa chai, si unajua?
Inakusubiri, inakurejesha.
Yes.
Haipaki pembeni. Mfano kuja nayo hapo iache mwenda kulima,
Sasa si unaiacha
Sio helicopter hiyo,
utafute upande bajaji uje.
airport.
Yaani mi to me
Utapatwa na gari. Yaani ukishakuwa wewe una ndege, yani hadhi yako inakuwa ni nyingine wewe jamani.
kiukweli kwangu mimi ndege. Yaani mimi hata niwe na hela kiasi gani, yaani nanunua kwa pesa zangu alafu naiache na paki airport.
Ndio.
ni ndege,
Mimi nakaa Uswahilini.
ni
Kuna haja
Sasa utaenda Uswahilini na
ndege.
gani Dibash?
gari.
Alafu Dibash, hivi hizi umeita nini? Skyline nini?
Ni Skyleader 600.
Kama jina la basi fulani. Sasa hizi ndo zile ambazo zinafanya kazi ya taxi nchi zingine ama?
Hapana, iko tofauti. Zile za taxi zipo, zile ni kama drone fulani. Zile zinaitwa air taxi. Na mtu anaweza kupanda watu wanne mle ndani. Lakini hii ni mtu mmoja kwa sababu rubani sio abiria. Kwa hiyo ina maana ni mtu mmoja, umelipa pesa yako na safiri kwenda sehemu yoyote. Ama kama umenunua mwenyewe basi rubani unamwajiri kama ilivyo kwa kwenye gari kwamba unaweza kuajiri dereva akawa anakupeleka sehemu na kukurudisha. Kwa hiyo zile air taxi ni tofauti na hizi Skyleader 600.